Mimi nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Spika wetu, hizi kanisa ambazo zimepatana hapa siku ya leo, there are 16 of them churches ambao kuna wakati moja tulikuwa tunataka kuwajumuisha in a larger group, lakini waka request kwamba because the group ile walikuwa, it was likely to be a very huge gathering, na ile mtu anaenda naye kwa kanisa yake ikaonekana itakuwa kidogo zaidi. Wakatuambia mumalizane na wale kwanza, alafu mkuje kwetu. Na tumesongesha songesha kwa muda. Siku ingine tunasema karibu inakuwa hii Sunday, tunasongesha kidogo tena tunasongesha. But one thing that is unique about you, hizi kanisa ziko hapa siku ya leo, hakuna siku hata moja mlipiga kelele wala kunungunika. Mlishinda tu mkisema tunajua siku yetu itafika. Na kweli Mungu amesikia maombi yenu. Imefika haijafika? Na unaona siku hiyo haijafika tu hivi hivi. Siku hiyo pengine ingefika na ningekuja peke yangu. Lakini leo kwa kupitia mpango ya Mwenyezi Mungu tuko na spika wa bunge letu la kitaifa. Na mimi najua ukiona spika amefika, hajafika peke yake, amefika vizuri. Kwa hivyo mambo yenu iko sawa sawa kabisa. Na niwaibie siri, unajua saa ile ninasema spika kukuja hapa ni Mungu amepanga, nyinyi hamjui. Huyu spika si ati alifaa kukua hapa siku ya leo. Nilikuwa nimeenda ofisi yake kumwomba awe chief guest wetu wa mpira ile tulikuwa naye jana Green Stadium. Yeye akaandika kwa diary yake kwamba mpira ni tarehe 30 na mpira ilikuwa tarehe 29. So on Friday wakati tunaongea namwambia bas kesho unakaribishwa. Akaniambia hapana, si ni Jumapili. Nikamwambia hapana, ni kesho. Akaniambia bas sasa jana walikuwa na shughuli nyingine ya kitaifa na rais. Nikamwambia lakini hakuna shida. Inaonekana kuna mpango Mungu alikuwa naye na wewe. Kwa sababu kuna makanisa 16 ambaye imeketi inangojea chief guest. Kumbe Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye alipanga, badala ya kuandika tarehe 29 ukaandika tarehe 30. Na ndio maana umefika hapa. Nimeogopa nyinyi kwa maombi. Kumbe nyinyi sio wachache. Maombi yenu inafika mbinguni. I have no doubt kabisa. Yaani mnapanga mpaka maneno inapangika vile inafaa. Sasa leo tuko hapa, tuko na our chief guest, tutajenga makanisa yetu na tutasifu Mwenyezi Mungu ndani ya kanisa ambaye inafaa. I am very happy today. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu. Mimi najua Mungu atawasaidia katika mipango yenu mpaka kanisa zenu zisimame. Kama vile Bishop Bett ametuambia, kile imebakia ni sasa kukuja mwaka ujao kusema tu haleluya, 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 tukifungua makanisa. Pengine ile kidogo kidogo itakuwa siku hiyo ni mambo ya kwaya nini, instruments na vitu kama hiyo, si ndio? Kwa hivyo mimi nina furaha sana siku ya leo. Nataka nikukaribishe my speaker and my boss in parliament. Thank you so much for the great honor that you have given unto us today. Mimi nakushukuru sana. Kama vile umeambiwa earlier, hapa ni kwa your predecessor ambaye wewe unamjua sababu wewe umekuwa long term katika bunge. Speaker Moses Kiprono Keino alikuwa anatoka katika eneo hili vile umeelezwa. Kwa hivyo tumefurahi kwa sababu spika mwingine ametutembelea leo. Yaani umekuja na baraka katika eneo hili. Thank you so much our speaker. Ya pili, speaker wetu, mimi nataka nikushukuru also because you are a good friend of our president, you are a good speaker and you are a very great ally in our team. Ningependa tu nikuambie kwamba wewe zidi kutembea na rais. Sisi hatujafunga macho, tunaona. Na siku moja hata sisi tutarudisha mkono.
One day we will return the favor also. The same way you have stood with us, umekuwa rafiki yetu. Unajua mara nyingi nyinyi watu hamjui. Kuna wakati kabla ya uchaguzi ya 2022 njama ilikuwa imepangwa kabisa na ikasemekana we need to isolate William Ruto mpaka aonekane amebaki peke yake, kwamba hana marafiki. Among the first friends wale walikataa hiyo maneno, and they opened the door for many other friends to come and join President William Ruto is none other than Speaker Moses Wetangula, who is here. Wakati yeye amekuja, Musalia akakuja, wengine wakaongezeka, tukapata na tukapata serikali. So I want you to know, Speaker, that we will never forget how you made us feel. And when the right time comes, wakati ile itafika, wewe usicheze na hii watu. Unaona vile wako wengi na hawa sio wote. Wakiangushianga mtu, mtu anaenda one way mpaka anafika pahali alikuwa anaenda. So wewe zizi zidi kutupenda. Tukikualika wewe kuja. Tumekuwa na wewe, tumekuwa sio Insigowe na wewe, siku nyingine tulikuwa Bureti, leo tuko Kipkelion East, tutakupeleka kwa Hillary Kosgei huko West siku nyingine. Tengeneza marafiki. Kanyaga kama vile unajua kikwetu, Mheshimiwa Spika, tuko na msemo ambao unasema kanyaga pahali yule alifaulu alikanyaga. Yaani kanyaga pahali vile rais alikuwa anazunguka, hata wewe zunguka na utembee hapa. Na unaona Mwenyezi Mungu anazidi kupanga. Mambo inazidi kukaa mzuri. Maadui wako wanagawanyika peke yake. Kuna mwingine alikuwa ameleta mdomo kubwa na kuchokoza. Kila siku anaongea mambo ya Wetangula, anafikiri siasa ni rahisi. Juzi ameangushwa Malava, hajaongea mpaka saa hii. Kuna ule mdomo mkubwa ule kutoka Trans Nzoia, ile natembea. Kazi yake ilikuwa tu akiamka Wetangula, Wetangula. Na ni mtu mwizi sugu anajulikana. Alifika Trans Nzoia na safari boot peke yake. Saa hii amenunua mashamba yote huko. Akiamka Weta, Weta, Weta. Juzi wewe umekanyaga Malava siku mbili, aliona kivumbi. Hajaamuka kwa usingizi mpaka saa hii. Bado haamini kile iliendelea. Na tunawaambia mambo bado. Hata hiyo Trans Nzoia, yeye ni one term. Hakuna kitu kingine anatuambia. Tuko na familia pia sisi kule na marafiki. Tutawaambia wale wanatupangia mazuri tunakaa nao. Wale wanatupangia mabaya tunawachorea hata sisi. Ama namna gani? Si siasa ni namna hiyo. Ya pili, Speaker, kuna special assignment ningependa nikuombe on behalf ya watu wa hapa Kipkelion East. Kuna maneno ambayo tuna share. Ingawaje mimi na wewe tuko na ofisi za kitaifa, kuna nyumbani pahali tunatoka. Mimi natoka hapa Kericho, wewe unatoka kule Bungoma. Unajua kwa cabinet miezi 3 ama 4 iliyopita walipitisha maneno ya hospitali mbili, 2 national referral hospitals, one in Bungoma, the other one in Kericho County. Ile ya Kericho inajengwa katika constituency hii. Na unajua juzi tumepata wageni kutoka African Development Bank. Walikuwa wametupigia simu, kaambia governor, onesha hao pale hospitali inakuja kutengenezwa. Ile kitu tu ningependa kukuomba Speaker ni tusaidiane kuweka majira ili hospitali ianze. Wakati inaanza Bungoma, inaanza hapa Kipkelion pia. Alafu watu wetu wanapata afueni, watu wako wameteseka, wanaenda mpaka Eldoret. Hata sisi mtu akigonjeka kidogo azidiwe, inabidi tuelekee mpaka Eldoret. Lakini tunataka mambo hiyo iishe kwa sababu serikali hii ni serikali ya kumfanyia mwananchi wa kawaida kazi. Kwa hivyo mimi ningependa nikuombe tu hiyo kwamba jioni saa ile kazi za kitaifa zimeisha, tunapanga maneno ya nyumbani nyumbani, unisaidie tusukume hiyo maneno ya hospitali ili watu wetu waweze kupata afueni. Mwisho kabisa niwashukuru pia nyinyi wakaaji wa hapa nyumbani. Alenjo kongoi mising en sautikwok. Dema sautikwok kotomo kimi yu kimi. Amache awekwok kongoi nebo muguleldanyun. Kawekwok kongoi kanisosiek chekotuye en yu 16 ngamun kingesomok ak Mheshimiwa Cherorot kele omuitewech kiten sinyekeyoiwok. Makas akot betut agenge komong'ung'enok kang'ung'uyet anan ng'olyon nekatalit kele o kalya le kakisiptech. Ako kamwok ale kim sautikwok kotiny mpaka Psengwet.
Ne ngeng'ololi raini kemi ak speaker yu. Ngeng'ololi komi mpaka eutab president ibote speaker en yu. Okose ng'alechon ingele kinobirwon kura ak oleon seta olin komobomong'ung'en en olin, mabotien kiaboribwok kainet ne raini en nabas nomi konosich nabas kidogo ko ngoteb nebo emet ng'alekab emet kole lion olon lon olion ko ngetoren kechusen ng'oliotab kaa kelenji mi tuyosiek chemi Kapsekerion, Your Excellency, ako awendi Jumapili alenji ne koleon tite kapkatiet anan mau noto bore kikile kitesto ng'omnotet ne ara mang'ulotiet noton anan nenye. So amache aribwok kainani ak aker kepanganake pole pole otuchech ak okwek ak sautik kikilgei si tuguk tugul chekoron chekikere en Nairobi non keibu mpaka oliep gaa. Ngeker kele nomegei ak biikab gaa chono keibu orib oliep gaa. Ile ndakieku wanasiasa chombo pesa nane chekiribe kityo koit kastab mut nyekerwaat en resop ak kele o kami mazishi yon abakalanum alianen achubisiote kotomo mukokse ng'alechu keng'ololi en betunieb raini. Kiribe kainet ak kerib kandoinatet nekakikonin si karon ngomi yeketoen mokornotetab emet koboto neketebi en yoton oliep gaa. Kenyisiek chetai chekibo serikali ko kimoko rahisi, korom kiuen ng'alek, lakini ngeng'ololi nguni ko kokotoretech Jehova, kokonyor president rabinik chekipongonen ng'alekab emet, chebo ng'alekab stimet, ng'alekab beek, ng'alekab ortinwek chemoche kechop kehakikishan kele katekak oliep gaa kou emotinwek alak. Keweche kongoi en noton. Kipcheito koboto biikab Kericho chemi orit en panganutik choton. Ak kewekwo kongoi, amache awekyi waheshimiwa chu kongoi en boisionik tugul ak kakiletabgei netindo. So nanawech kongoi, mamoche aib nafas neo mising. Tekecheng'e nafas kemwa ng'al chechok chebo oliep gaa. Raini ko komi tondet yu, kamoche keripchin sait. Nebo mwisho kityo ko kosom Mheshimiwa Cherorot kole kiwanjani koboisie lagokab sukul ako kabur kolyan. Ko makakas ng'alechoton kabla ane kikakitar en olimbo Tilolwet kemoche ketandasan akine ni kochobok ak komieit komie. Korwai lagokab sukul akoboiboenchi anan nenye. Mi baruet kora nekokasirwan headmaster akobo request chebo sukulitab Tugunon yu, tugun chechang chekakisir kele soiwech inoni ak inoni, na nebo aker ak keset ak Cherorot ini wikisiek mara ngetore December olimbo January keweke ak tuguk chekoron chebo sukulit. Chon ng'alechon tugul chan kasir headmistress. So Mheshimiwa Speaker, sitaki kuchukua muda mrefu. Leo ni siku yako. Mi nataka ukae vizuri, uzungumzie watu wako. These are your people. Hii ni watu yako ambao wanakupenda na wanafurahia, na wakiona wageni kama wewe wanajua nchi inaendelea vizuri. Nitakuwa tu nimekosa sana Speaker nisipofurahia hata mimi ile maneno ambayo iliendelea juzi. Unajua kuna watu walikuwa wamezunguka Kenya na maneno mingi. Tunawaambia tafadhalini, tulizeni. Hii Kenya ni kubwa. Wanaongea oh sijui nini. Tuliwaambia mtafute sera ya kuambia mwananchi. Mnazunguka na fitina ya one term na Kasongo. Sasa mmepatana na kiboko. Mimi nataka niwaambie mambo bado. Ile kiboko inawangojea hapa, mtarudi kulia kwa manyumba na mabibi yenu peke yake. Wakenya hawataki hiyo mchezo yenu. Wakenya hawataki siasa ya fitina na chuki. Unaona mwingine amekuwa akitupigia kifua anasema oh, hey, mlima mlima iko kwa mfuko yangu. Juzi kura imepatikana kwa constituency moja peke yake. Amezunguka huko, ameingia mpaka kwa boma ya kila mtu anakamua ng'ombe akiomba kura. Lakini bado hakuna kitu alipata. Aliona vumbi. Sasa kama unatoa jasho kwa constituency moja wewe mzee, na siku ile itakuwa constituency zote, hiyo tumbo yako itaisha na hakuna kura utaona. Wananchi hawataki hii siasa ya fitina na chuki. Wakenya wanataka kushikana na tunataka mtu yoyote. Wewe ukiona hii watu ya opposition, Speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition.
But when you're in your position, you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hao wa sasa, kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi, hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema, "Oh, sijui shika kona hii ama kona ile." Uchaguzi sasa imetokea. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine, Baringo, wapi, kila kona, mpaka MCAs Turkana kule. Na unajua, most times, Speaker, you know this, ruling parties during midterm elections, they normally fail because of the burdens of incumbents. Ukiona UDA inapata ushindi katikati ya term, wakati ule itatangazwa kwamba sasa ni uchaguzi ule main, na rais apige gari yake start, azunguke na aoneshane ile maendeleo amefanya, hawa wa upinzani tutamalizana nao saa 12 asubuhi kama vile rais huwa anasema. Mimi ningewaambia wajipange pengine 2032, lakini hata 2032 Weta ameshajipanga na anapanga maneno, pengine mjaribu siku ingine. Na sidhani vile maneno inaenda, nyinyi mambo yenu imeharibika kabisa. Kwa hivyo mimi nafurahia. I want to tell the people of Kenya, thank you, because you showed that you prefer leaders who have solution to leaders who are just filled with gossip, hate and nothing to develop our country. Thank you for speaking loud and clear that you prefer a leadership that is solution oriented rather than a divisive leader opposition, an opposition that has no agenda, whose duty is just to sow discord among the hearts of our people. I want to tell the people of Kenya, we will not let you down. To the leaders wale wanakuja bunge, Speaker ako hapa kuwakaribisha, tushikane, tusongeshe gurudumu la taifa, tuhakikishe maisha ya wananchi wetu imesonga mbele vile inatakikana.